Represented in.
Kaunti ya Turkana sasa imekuwa kitovu cha biashara za magendo kwa muda. Uchunguzi wa KTN News umebaini kuwa baadhi ya maafisa wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA ni sehemu ya njama ya biashara hiyo, huku ikibainika wafanya biashara wengi Lodwar wamekuwa wakiuza bidhaa za magendo zilizolanguliwa kutoka taifa jirani la Tanzania. Baadhi ya bidhaa hizo zikiwa sukari, maziwa ya unga, vileo na vifaa vya ujenzi. Afisa mkuu wa polisi eneo hilo David Mburukwa amethibitisha kuwa wamenasa baadhi ya malori yakiwa na baadhi hizo na bidhaa hizo, huku washukiwa wakitarajiwa kufikishwa mahakamani.
So the question here is, who are the beneficiaries?
Ninashangaa sana kuona ati biashara inatoka Uganda ile ya magendo inaingia hapa Lodwar, maziwa na sukari, mahindi, unga, hiyo yote inaingia hapa kutoka Uganda, na sijui iliingiaje, kwa sababu hiyo vitu Kenya ilisimamisha ikasema inataka sunguka hapa Kenya. Sijui ikawezaje kutoka Uganda ikaingia hapa Kenya. Kwa hivyo sisi kama Waturkana tunataka tumwambie commissioner ya hapa Turkana, hiyo ni haramu na tayari ni hiyo vitu ni vitu, kuna maziwa ile mbaya inatoka Uganda na ameingia hapa.
Siku ya leo tumeshuhudia kuwa hiyo biashara bado inaendelea, na swali ambalo sisi tunataka kuuliza kama wakazi wa Turkana ni kwamba je, ni njia gani hii maziwa imeweza kupita hiyo mipaka yote ikatufikia sisi wakazi wa Turkana?
There are two vehicles that were arrested 2 weeks ago. That is, one was arrested, the trucks were arrested on 11th June this year. And these vehicles, we have KCS 114Z and KCF 841V among the many vehicles that normally transport goods from Uganda to Turkana and other borders. This shows laxity among the people that have been given the mandate to exercise this duty.
Hiyo kwa saa hii mtuachie kwanza mpaka wakati itafika kotini ndio tutazungumzia vizuri. Kisha pikishwa kotini ndio sasa tutaongea juu yake.
Na bila shaka ni bidhaa ambazo zinalanguliwa nchini Uganda na wala